Ilikuwa uwasikilize, na hata kama watendaji wa serikali, wewe ilikuwa uwasikilize tu. Ng'ombe kakosea wa mbele, huwezi kumhukumu wa nyuma. Mjumbe hauawi.
Nimekuelewa Bwana Sheha. Sasa kama bado wapo nyumbani, kawaite. Mimi nitakuja kuwaomba radhi, wala sioni shida kwa hilo, sioni shida kabisa. Nitakuja kuwaomba radhi kwa sababu Bwana Sheha, siku zote muungwana hukiri kosa pale anapoteleza kabisa. Basi sioni shida.
Mimi nimeshawaruhusu waende zao mpaka siku nyingine ndio watarudi.
Sawa, kama ni hivyo basi, samahani sana Bwana Sheha, samahani kubwa. Maana mtu wakati mwingine binadamu kama mimi Bwana Sheha tunachanganywa.
Ni kweli.
Nimeandika barua, we unajua, nimeipeleka kule ofisini ipatiwe ufumbuzi. Leo kombo napigwa dane dane, watu wanakalia porojo tu, wanajali porojo kuliko kuhudumia. Allahu akbar.
Naomba talaka yangu.
Mume wangu, hapo ofisini kwenu hamna binti mwingine wa kurekodi naye mpaka tangazo mpaka mrekodi na huyu binti Nadia huyu?
Mke wangu, kumezidi nini tena?
Bwana wewe,
Mnampenda huyu binti kurekodi naye, kwa nini mtu mwingine?
serikali yako hata dini yako pia unashindwa kuitii. Mimi naanzaje kuishi na wewe?
Ha?
Nimechoka. Naomba talaka yangu.
Mbona anatumbulia mimi macho yamekuchoma eh? Maana akitajwa huyu binti unakasirika, unavimba, sijui ana nini huyu binti kwako.
Sikufahamu, sikuelewi.
Oh.
Hivi nimeshakwambia mara ngapi kuhusu madawa yako ya kulevya eh?
Kama umeshiba, hivi vyakula kavihifadhi kule. Nafanya pilika zako nyingine.
Kula lolote imekuchoma tu.
Vijana wanapoteza utu wao.
Maana huyu binti huyu mlianza dada, mkaja jirani, sasa hivi ni mke.
Hebu angalia serikali inapopambana na uharamia huu. Viongozi wa dini wanakauka koo kuwapa, lakini bado
Ya Mwenyezi Mungu niweke nije kuona. Nataka nione huyu binti baadaye atakuwa nani kwako.
likikukuta peke yako balaa lako.
Atakuwa mke mwenzako.
Atakuwa kashakuwa. Ona mimi mtoto, sema mke mwenzio, atakuwa mke mwenzio. Sema huyu mke mwenzio.
Ama masuala mengine.
Naomba unisamehe.
Unajua masuala mengine kwa mtu aliyekwenda darasani kama wewe,
Nitahakikisha kila mmoja atachukua nafasi yake
kwa kweli anachefua.
kuepuka
Nataka achefue. Lakini nakwambia
Sikia, ukisikia wivu wa kimaskini ndio kama huo.
mke wangu.
Na ukimwona mtu anawazia ujinga, basi ujue huyu ana mambo yake.
Sitakuacha wewe, bali
we mimi muda huo nao, huo muda nao mwenyewe masaa 24 hayanitoshi. Hiyo usiku kwangu unitosha, halikadhalika mchana nitakuwa na muda wa kupumbazana na mtu. Nipishe mie.
Muda wa kuwazia ujinga unaupata.
Kwa hiyo mimi naanza ujinga au?
Sikiliza mke wangu, kutwa unaongea na simu za bosi wako, sijahoji kitu. Kama kuwajibika, na sisi tunawajibika. La msingi ni kuchapa kazi na kujenga nchi yetu, si vinginevyo.
Chape kazi jenge taifa eh? Wezunguka, jimalize, jitafune, jing'ate, lakini nataka nikwambie mume wangu, kilicho baharini kikoje nchi kavu. Bahari haifichi uchafu na siku hii. Kitatokea tu. Hilo ulijue. Kilicho baharini nchi kavu kitatoka.
Si vibaya, fursa ninayo, itakuwa ajabu kwako.
Kwangu haiwi ajabu, hakuna ajabu hata moja duniani, kwa sababu hata ambapo hatujavifanya tushawahi kuvisikia. Kwa hiyo haiwi ajabu, wewe fanya tu. Una mipango yako baba, wala sitaki kunichafua. Una mipango yako tangu zamani.
Unajua naona sasa hivi hapa.
Wanangu,
Naam baba.
mimi Kombo nimedhulumiwa sana hadi nimeshakata tamaa ya kusikilizwa. Kama ni barua nimeandika nyingi mno, mote nimepeleka barua, naishia kudharauliwa. Ndio maana tunafikia kote huko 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 tunakofika, ndio maana
Lakini baba, mbona pa kusemea pameshapatikana?
Labda tukasemee chini ya mbuyu hapo tusikilizwe na shetani.
Sio hivyo baba. Sema na Rais Mwinyi.
Sema na Rais Mwinyi.
Useme na Rais Mwinyi.
Sikilize vizuri.
Naam.
Tunashindwa kuwafikia wabunge na wawakilishi na wapo huku majimboni kwetu. Tutafikaje kwa rais? Huko mtafika nyinyi mnaopanda ngazi. Tuambizane ule ukweli.
Ni rahisi tu baba. Kuna mtandao wake unaitwa Sema na Rais Mwinyi. Watu wengi waliopeleka malalamiko yao wameshafanikiwa.
Hayo mambo ya mtandao, mimi huku niliko nitayapataje?